Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, leo tuko Kaoyeni, ni moja ya sehemu katika mji wa Adu na ni nje kidogo ya Malindi, kilomita 30 kutoka Malindi. Basi naleteni habari kamili kuhusu hali ya hewa na katika mji huu wa Kaoyeni, hasa kwa upande wa mazingira ambako kuna ukame wa hali ya juu. Basi wapendwa watazamaji, tutatembelea benesi mojawapo ambayo watu wa Caritas kupitia mpango wa kusaidia familia maskini zaidi za kanisa Katoliki ya Caritas walichimba bwawa moja inaitwa Benesi kwa ajili ya kusaidia hao watu at least mvua kidogo zinazonyesha wapate kuhifadhi maji kwa ajili ya matumizi yao ya kumwagilia na mifugo. Basi tuende moja kwa moja hadi hapo kwenye Benesi. Asanteni.
Haya maneno matana sichendego. Kako kavula katika heda bwa. Havuna manya alafu kihenda bwa kwa
Hapa ni Kaoyeni, Kenya.
Napumzika kule mbali.
Kila tone la maji lina faida.
Ha? Hii ikinyesha kidogo vile kule nyumbani ukipata kidogo kwenye ndoo kama umeweka kwa mkini. Ukipata kidogo hapa napo unajua kutakuja kupata. Kule Mkinjani kule hapo ukipata herebo yako mkinjani. Hapo na moto kuta pata robe.
Na nikawauliza kina mama, je, mwaka huu watampa kura nani tena kura yao? Wamchague mtu ambaye anafaa, mtu ambaye ataletea maendeleo katika maeneo yao, mtu ambaye atawapa possibility ya kufanya kazi na kuongeza kipato, na sio tu kumchagua mtu yoyote. Haya ndio kwa majibu yao nilipowauliza hayo.
Aya, kama ni tatu ni mbili, mwenzako moja.
Ya wanasema kwamba
Haya.
Hayakauki kwa sababu ya hii nani?
hawaoni sababu ya kupiga kura, sababu hata akichagua wakipiga kura huwa anachaguliwa mtu mwingine.
Ya hii nylon, okay. Sasa mwaka huu mtamchagua tena Kingi. Oh, akina mama.
Kwa hiyo basi, lakini hata hivyo nikawasisitiza kwamba ni wajibu wao wa kupiga kura ili kumchagua yule ambaye wanaona anafaa kuwa kiongozi ambaye atawasaidia, atawatoa katika hali ya umaskini kwa kuwapa uafadhali wa maisha.
Mwaka huu
Basi nisiwaandikie kwa mate wakati wino upo, sikilizeni walichokijibu hawa wananchi.
Sasa mimi nitapiga kura hiyo yangu nitapatia yule mwenye napenda.
No, unampa yule ambaye mpe yule ambaye anakupa maji.
Zinachukuliwa mwenye simtaki.
Unasikia? Mpe yule ambaye atakupa maji, atakupa chakula na atakupa opportunity ya kufanya kazi.
Sasa wataiba hao hizo kura.
Unajua? Wataiba.
Wanaiba kwani wanapitisha na nini hao?
Tunakumbuka ule wakati wa huyo. Huyo alisema mimi nipate. Sasa imeenda wapi hiyo yangu?
Ulimpigia nani?
Kama ni Raila alafu hakupata na mimi najua nimempigia huyo. Sasa hiyo yangu imeenda wapi?
Imeyeyuka. Unajua kula
Huyo imeenda wapi?
Haikuyayuka, wameiba wakajijazia hao.
Huwa inachukuliwa.
no, huwa zinayeyuka kula, unajua ni nyepesi mno.
Sasa kama ni kuyayuka, angalia, kama ni kuyayuka basi kila kituo ni Raila anayeyuka.
Kama ni nyepesi basi zinayayuka.
Mbona kwingine hayayuki? Hayayuki. Yule mwingine.
Yeye anayeyuka, level yako yeyuka ni kubwa zaidi.
Huwa hapo kuna tofauti. Kuna mambo
Wakina mama pamoja.
huwa kuna mambo yamefanyika mwanzo.
Hizo kura zote zinayayuka zote.
Kwa mwangaza bora wa Kenya.
Kuna mambo yanafanyika hapo.
Hii ni moja ya reserve ya maji kwa watu wa mji. Kama mnavyoona hapa ni Kaoyeni Magarini constituency ya nani ya. Basi tutaenda pia kuwatembelea nyumba zao tuwaone kule wanakoishi. Kumbuka hatuko zaidi ya kilomita 30 kutoka katika mji wa Malindi, ambako utakuta kuna Malindi International Airport, kuna possibility nyingi za waterways kama Malindi Port, Kilifi pia ambao ni kaunti ya mojawapo ya Kenya katika hii nyanda. Basi hapa tumefika kwenye nyumba tulikuwa tunaitembelea, ni mmoja wa wananchi wanaishi hapa katika hii nyumba. Lakini ambacho nimegundua kwamba wananchi wa hapa hata barabara kwao hazina maana sana. Utakuta mara nyingi wanatumia hivi vichochoro kwa ajili ya kupita na kwa ajili ya mawasiliano mengine, jambo ambalo kwa kweli ni gumu. Hata sisi tumeacha gari kilomita 5 kutoka hapa, tumeshindwa kuingia kuna gari kwa sababu barabara ni kama hizi unazoziona. Kwa hiyo moja ya shughuli zetu ni kuhamasisha wananchi kwamba Watengeneze barabara ili hata ikitokea emergency hata ambulance iweze kuingia mahali huku. Lakini pia pamoja na hayo, wajaribu kutumia opportunities walizonazo za maeneo. Wengi wana ardhi kubwa tu, ila tu hazijatumika ipasavyo. Lakini baada ya kukata tu miti na kukata miti na kukata miti na kuchoma mikaa na kupeleka mjini, basi walau wafanye alternative, wapande miti ile ambayo inaleta manufaa, yani miti ya mbao, na badala yake hii miti wa substitute kama hii miti ambayo ni vichaka kwa kweli havisaidii kwa namna kubwa katika kuleta mbao na maendeleo mengine, lakini ongeza kupanda miti mbalimbali ambayo ina manufaa, inaleta mbao na kadhalika. Lakini pia tunawahamasisha watu pande hizi hata wakumbuke kupanda miti ya matunda, miti ambayo italetea manufaa, kwa sababu haina mantiki yoyote mtu anaishi porini kama hivi na anakwenda Malindi mjini kwenda kununua malimao, machungwa, maembe na nini na kadhalika, na hii ardhi yao inakuwa vizuri sana, matunda kama mananasi, maembe yenyewe na kadhalika. Lakini pia kwa serikali ingeweza kuwabunia mradi mwingine kama wa saiso, yani mkonge. Eneo hili mkonge bila shaka unastawi vizuri kama maeneo mengine ambayo walijaribu kupanda hata hiyo iliyotea yenyewe mikonge imeendelea vizuri. Lakini pia eneo hili linafanana kidogo na eneo la Tanzania linaitwa Lindi kwa na Mtwara, na huko inastawi sana zao la korosho. Hata hapa nimeona baadhi ya mikorosho iliyojiotea yenyewe imeendelea vizuri. Kumbe wangepata mtu katika serikali angesisitiza kilimo cha mikorosho ili eneo lingeweza kuproduce korosho nyingi na kusafirisha hata nje ya nchi. Lakini basi hawa watu wamezoea kulima subsistence agriculture ambayo ni kwa ajili ya muda mfupi kama mahindi, maharage, na huwa wanalima pale ambako wanaweza kala na wakahesabu mwaka unaisha. Lakini kumbe maeneo yaliyobakia yako wazi na mengine huwa wanauza kwa wenyeji, kwa wageni, na wageni wakija wanapata faida kubwa zaidi. Kama tunavyoona safari hii maeneo mengi yamechukuliwa na wageni ambao huyatumia haya maeneo kwa ajili ya kulima mananasi. Hasa karibu na hapa kuna mji unaitwa Mbuni na Changoto. Watu wanafanya biashara nzuri sana ya mananasi, na kumbe hao watu wameendelea kuuza ardhi zao na wakitegemea mbuzi wachache ambao wanao katika mabanda yao. Kwa hiyo moja ya mission yetu ni kuhakikisha kwamba hawa watu wanaanza kutunza misitu. Mara moja nimemuuliza mwanamke mmoja, ni mtaalamu wa kuuza mikaa kutoka maeneo haya, mwaka huu peke yake amepanda miti mingapi ya kuni au miti yote aliyopanda? Hajawahi kupanda hata mti mmoja. Ukimuuliza kwa nini, atakwambia kwa sababu hakuna mvua. Logic, kama mnakata miti yote, mvua itatoka wapi? Sasa nikamuuliza swali moja, na huyu mtoto wako mgongoni akifika umri wako atapata miti kweli ya kukata ya kutengeneza mkaa? Ni wazi kwamba hata mvua zitakuwa zimeshaisha kabisa na kutakuwa ni jangwa ile eneo kama hakutakuwa na mradi endelevu wa utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo tunaungana nao na tunajaribu kuwahamasisha katika swala zima la upandaji wa miti na kutunza misitu ya asili, na huku wakiendelea kupanda miti mingine ambayo itawasaidia katika maisha yao kwa wakati huu na kwa wakati ujao. Nashukuru kwa pamoja nasi, tuko pamoja mpaka kipindi kingine. Asanteni. Ninaomba usisahau kusubscribe, kulike na kugonga kengele ili tuwe pamoja katika kipindi kijacho, katika episode inayofuata. Nitakuwa pia nikuletea mambo mbalimbali kuhusu maisha, lifestyle, kuhusu tourism, utalii, na traveling, kusafiri kwa ujumla. Basi kwa niaba ya wote ambao walisaidia kufanikisha kipindi hiki kutoka Kaoyeni, ni mimi mwakilishi wako Herie16M. Tuko pamoja.
African to like music. Mimi ni nani Hata umenipendelea kati ya wengi Bwana umeniinua, mimi mnyonge huruma umenionea, siwezi kuhesabu ni mengi umenitendea, yaliyo sirini siwezi kuyasimulia, nashindwa kueleza ukweli na baki kulia, maana moyo wangu umejazwa furaha, pendo la kweli la dhati, umekuwa faraja ya moyo, ahadi zako ni kweli, tena hutawahi niacha hadi mwisho wa dahari. Nilipofikia ni wewe, ulikonitoa ni mbali, furaha yangu ni wewe, ni wewe, maisha yangu ni wewe, ni wewe, furaha yangu ni wewe, ni wewe, maisha yangu ni wewe, ni wewe. Jesus, you have done so much for me, I wonder. You have done so much for me, my Father. You have done so much for me, my Daddy, oh. You have done so much for me, hey. You amazing me, my Papa, oh. Umefungua milango nisiyoijua nikafanikiwa. Umenifuta machozi, uchungu moyoni, kudharauliwa. Waliniona fukara, leo ni tajiri, umeniinua. Waliniita mgumba, mtoto umenipa, nimebarikiwa. Umeyafuta majina, majina, majina waliozoea.